Na mtazamaji, tunaendelea na tumefika katika sehemu yetu ya kumalizia, maanake mapema tumekupa vidokezo, baadaye tukaenda Ikulu ambapo Wizara ya Hazina ya Kitaifa ilikuwa inazindua mpango ya kufufua uchumi katika Ikulu ya Nairobi, na sasa hivi tukatumalizie masuala ya ujenzi wa nyumba za bei ya gharama nafuu. Tumeyazungumza kwa kirefu zaidi, labda kama ndio mwanzo unaungana nasi kukufahamisha tu ni kwamba walitembea kaunti 24 wakiwa wanaongozwa na mwenyekiti wa kamati ya fedha ndugu yangu Kuria Kimani, na pia vile vile mbali na kaunti zile 24 walikuwa wamehakikisha kwamba kila mkoa utakuwa umewakilishwa na maeneo bunge, na wengine wakapewa fursa pia vile vile kupitia maoni yale ambayo wanaona katika runinga, kupitia redio, wengine kutuma barua pepe, wengine kutuma barua rasmi, na wakahakikisha kwamba hawapokei tu barua na kunyamaza, wanapokea barua na kuwajibu endapo maoni yao wameyapokea ni sawa sio sawa. Wametuambia kwamba pia katika maoni ambayo yalitolewa na Wakenya wengi walisema wanahitaji nyumba za wale ambao wako vyuoni na wale ambao wako katika taasisi za masomo. Hivyo basi hilo pia waliliweka katika ile sheria ambayo rais alitia sahihi, kumaanisha kwamba kule kuhangaika kwa mtoto wako, ujue analala wapi, usalama wake ukoje, hilo litakuwa linashughulikiwa kuanzia sasa na siku za usoni. Hakuna deposit ya mtu atakana atoe ile 10% ili aweze kuanza kusema kwamba hii ndiyo nyumba yangu. La hasha, ingia katika boma yangu, toa hela yako, jisajili pale ndani, alafu baadaye watakuwa wanaangalia wale ambao watakuwa wanapata, manake nyumba zipo na idadi ambao wanaingia boma yangu pia ni wengi, kwa hawa watakuwa wanafanyiwa kazi pale ndani. One KRA Pin One House wamelizungumza kwa kina zaidi, lakini bibi na bwana na uhuru wa kuweza kumiliki nyumba, na pia kama ni mtu ambaye dini yake ama sheria yake inamruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja, mke anaweza kuchukua nyumba kwa KRA pin yake. Na wamesema haitokuwa rahisi mtu kuuza ile nyumba wakati ashakabidhiwa, lakini atakuwa analazimika kufika mbele ya bodi ambayo anasimamia zile nyumba, azungumze kwa nini anataka kuiuza ile nyumba, alafu atakuwa anapewa ndio au la. Wale walemavu wamepewa kipaumbele kuanzia sio tu wao kupewa nafasi ya kumiliki hizi nyumba, lakini hata ujenzi wa nyumba zenyewe utakuwa unazingatia sana walemavu, sehemu gani watapitia, vyoo vyao vitakuwa na tofauti gani. Ni baadhi ya masuala ambayo yamezungumziwa kwa kina zaidi, na pia hawataruhusu si jiwe, si mchanga, si sururu, si msumari utoke nchi ya nje. Lazima mambo yote yatokee hapa ndani, na pia wale ambao wanafanya vibarua wao wanatoka katika eneo lile. Masuala ya kuchukua mafundi kutoka kaunti fulani kupeleka kaunti nyingine, wanasema litasaidia chochote, lakini lazima tuwezeshe eneo ndio tuhakikishe kwamba kuna mzunguko wa pesa hapa nchini Kenya, uchumi uimarike na mambo yasonge vizuri. Kabla nikupe nafasi yako ya mwisho kutupa imani, kuna kitu umekizungumza nimekikumbuka. Umesema kwamba kaunti inaweza kuwa labda ina ardhi na kaunti ikaomba, ikatuma barua kuomba pesa ili ijenge nyumba zile za bei nafuu. Alafu kaunti ikishamaliza kujenga nyumba za bei nafuu, ukasema kwamba ile market price ya nyumba ile itakuwa inaendana na zile ambazo ile bodi, yaani kaunti hawezi kusema kwamba hizi nyumba hizi kwa sababu mshatupa pesa tuna uhuru wa kuziuza pesa fulani, itakuwa sambamba na vile viwango ambavyo mmeweza kuweka. Sasa swali nitakuuliza, nani mmiliki wa zile nyumba? Ardhi ni ya kaunti. Kaunti wameomba, wamejenga, lazima kaunti warudishie ile pesa ambayo wameweza kujengea. Mmiliki wa hizi nyumba ni nani kabla imfikie Rashidi ambaye atakuwa anakatwa mpaka pesa ziishe?
Asante. Vile tuliweza kuibuni hii sheria ni kwamba tumeweza kutenga implementing entities mingi. Kwa sababu tunasema hatutaki kuanzisha shirika lingine la kufanya mambo ambayo tayari yanafanyika na mashirika mengine. Ili tuweze kuhakikisha kwamba tumeweza kusave as much cost as possible. Kwa sababu katika fund mingi ambazo huwa zinaanzishwa na serikali, unapata pesa mingi huenda kwa administration kuliko zile ambazo zinaenda kwa the exact purpose. Unapata kwamba hizo pesa zinaenda kwa kuajiri watu, kukunywa chai kwa hoteli, kununua gazeti, kusafiri na mambo mengine, lakini haiendi kufanya exactly ile ambapo sababu ambayo ama ile kitu ambayo ilikuwa imetengewa ama the key purpose of that fund. Na ndio maana sasa tukasema kazi ya bodi tu ni kuhakikisha kwamba hizi pesa zimeweza kugawa kwa the implementing entities. Baada ya hawa implementing entities kumaliza ujenzi wa hizo nyumba, zitakuwa transferred kwa bodi. Bodi ndio itaweza kuuzia Wa Kenya, ile offtake. Na hii pia inahakikisha kwamba hakuna ile discrimination. Kwa mfano tukisema county ndio imejenga na county basi ndio ina distribute, kuna ile tendency ya shirika za serikali kuanza pengine kufavor watu fulani ama pengine kwa sababu mtu fulani amechelewa kulipa ama amekosa kulipa na ana political connection, basi yeye anaweza kusamehewa. Na pia kuhakikisha ya kwamba the fund continues to grow kwa sababu umechukua pesa, umejenga hizi nyumba, hizi nyumba umeziuza. Kwa hivyo hizi pesa zikiingia kwa hiki kikapu hii cha the fund, the fund will continue to grow.
Kwa pesa inazunguka na miradi haisimami.
Na nasema yeye, so nasema pengine hapo mbele kidogo itakuwa mahali inaweza fika mahali hatutahitaji tena kutoza housing levy kwa sababu tayari kutakuwa na pesa za kutosha, kwa sababu ni revolving fund ya kuhakikisha ya kwamba hizo nyumba zinaendelea kujengwa. Ningetaka kuambia hivi Rashid, ile misimamo ambayo imeweza kuwekwa na serikali ya Kenya Kwanza, wakati Mheshimiwa Rais wetu William Ruto na deputy wake Rigathi Gachagua waliweza kuchukua usukani, walitueleza ya kwamba bei ya unga itashuka. Imeshuka, haijashuka? Mwaka jana wakati nilikuwa hapa tulikuwa na tatizo kubwa sana kueleza hii dola inaenda hadi wapi. Watu wakasema hapana, dola hata itafika 200. Lakini kupitia kwa mikakati ambayo serikali hii imeweza kuweka, unaona pata kwamba bei ya dola ama exchange rate imeweza kupungua. Nafikiri sasa tuko shilingi 135 ama, na hii ndio ile rekodi kubwa kabisa ambayo shilingi ishai ku appreciate at the highest percentage since independence. Ya tatu tukasema ya kwamba maneno ya CBC wakati ambapo tulichukua usukani haikuwa clear. Hawa wanafunzi wa grade 6 wataenda wapi? Utapata walimu wa kutosha? Lakini kumekuwa na ile recruitment kubwa kabisa ya walimu ambayo haijaifanyika katika nchi yetu ya Kenya. Walimu 56,000 wameweza kuajiriwa. Kwa hivyo unapata kwamba ile mikakati ambayo bei ya fertilizer ilikuwa imefika shilingi 6,500 imeweza kuteremka hadi shilingi 2,500. Kwa hivyo mimi naona yale malengo yote ambayo serikali ya Kenya Kwanza imelenga kabisa imeyatimiza. Mambo ya deni, national debt, ambayo ilikuwa kabisa ilikuwa imefika mahali tulikuwa tunaona ni kama hatutaweza kulipa hili deni. Na nikueleze kwa sababu wengi wanasema hapana, serikali zilizopita zilikuwa zinalipa deni, kwa nini hii basi inasema ya kwamba suala ya kulipa deni ni jambo kubwa? Nitakupa mfano wa kujenga nyumba.
Kwa kumalizia na
Yes. Unaweza kupata Rashid, uweze kuingia kwa nyumba upate ambayo imejengwa na haijamalizika. Watu endelee watu watashangaa kwa nini huwezi. Nipe mfano wa msikiti. Umefanywa sheikh wa msikiti. Ilikuwa inajengwa haijamalizika. Waislamu waanze kuuliza, sisi bado tunatoa zaka, kwa nini huu ujenzi haumaliziki? Lakini ni kwa sababu yale mawe ambayo amejenga msikiti, mabati ambayo yamejenga pale, madirisha yote yalikuwa yamechukuliwa kwa deni. Kwa hivyo mapato yote ambayo utaweza kuwachukua lazima kwanza ulipe ile deni ili uendelee na huu mjengo. Na hapo ndipo tulikuwa tumefika katika nchi yetu ya Kenya. Lakini sasa madeni sasa tumeweza kuyalipa, sasa ni wakati wa ujenzi wa nchi. Na kutoka hapa kuendelea hapa mbele. Na vile unaona hata Mheshimiwa Rais amelaunch hiyo MT4, utaweza kuona maendeleo ya economy, nafasi za kazi zikipatikana, bei ya gharama ya maisha ikienda chini na maisha ya Wakenya ikiendelea kuwa afadhali zaidi.
Na mtazamaji, sina la ziada la kuweza kumshukuru sana ndugu yangu Kuria Kimani, mbunge wa Molo ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya fedha ile ya bunge letu la kitaifa. Asante sana mzee kwa kuja studioni, asante sana kuweza kuelimisha kwa lugha ambayo imeweza kueleweka kila pembe yetu ya nchi yetu ya Kenya, kwamba kwa wale ambao hawana ajira wajitahidi, waingie, wajisajili na wawe wanatoa. Ni kule kutoa kwako kwa kila siku, kutoa endelevu kutakusaidia pia wewe uweze kupata nyumba. Kwa hiyo anasema asante sana, lakini wakati unaondoka uende ukafanyie kazi swala zima la vuta ni kuvuta kati ya madaktari na serikali, kwa sababu wapo wengi wanataabika. Kwa hiyo angalau tuanze kuona afueni, watu wapate huduma za afya na tusonge mbele. Mtazamaji, kufikia hapo mimi nasema asante sana, shukrani kwa kuchangia. Baadaye utapata taarifa zetu kuu.